Asifiwe. Hii tunajumuisha hata sisi wazazi ambao tumesimama nyuma ya watoto wetu, tukitenda mema kwa ajili ya mwanangu, kwa ajili ya watoto wangu, au kwa ajili ya watoto wa ndugu yako unayewalea, au kwa jamii ambayo unaitumikia au kuihudumia. Matendo mema yanaishi, lakini pia matendo mabaya yanaishi. Mtu anapomtenda mtu tendo moja tu baya, ameweka akiba ya mabaya. Mtu anapomwambia mtoto wa mwenzake, tutaona unajidai unasoma shule ya hela, tutaona, amemwekea mtoto wa mwenzake akiba ya mabaya. Uwe na uhakika matendo mabaya hayataondoka kwenye malango ya nyumba yake. Kwa nini? Ana akiba ya mabaya kwa ajili ya mtoto wa ndugu yake. Kwa hiyo akiba unajojiwekea ya mabaya, kwa sababu umemtazamisha mtoto wa mwenzako kwamba tutaona kwa kuwa unasomeshwa na baba yako shule nzuri na ya hela, tutaona sasa kama utaendelea. Amemwekea mtoto wa mwenzake akiba ya mabaya. Na wewe mzazi unaweza kaa huko hapo umeshatoa matamko hayo kwa mwenzako, au kamtamkia mke wa mwenzako, au kamtamkia mume wa mwenzako, au kamtamkia mtu kazini kwako, au kamtamkia mtu ambaye alikuwa anahitaji msaada wako, au alikuwa anakutegemea, au alikuwa anakuhudumia wewe, alafu ukageuka ukamtenda mabaya. Sadaka inayoenda inaweka akiba njema kwenu wazazi na kwa watoto na kwa watoto wa watoto wao hao, kwa sababu akiba njema inapokuwa ipo, manake inahudumia yule aliyotengeneza akiba njema, lakini akiba njema hiyo inaenda kwa uzao ambao unakuja usiomfahamu hata yule aliyofanya tendo jema. Kwa hiyo sisi kama wazazi pia na hata sisi walimu pia, matendo mema tunayoyafanya au vitu tunavyovifanya, uwe na uhakika unajihoji, hapa nimejiwekea. Naomba nisaidie kumwambia huyo mtu niko kidogo nitampigia. Ninataka kusema tunaweza kujihoji sisi wazazi. Mimi sitaji dhehebu lako au dini yako, lakini matendo yeyote unayoyafanya aidha yana akiba njema au yana akiba mbaya, na akiba mbaya.